Andika nguvu ya macho ya rohoni. Macho ya rohoni na nguvu za Mungu. Nguvu ya macho ya rohoni. Nilianza Jumatano ili somo na leo nalimalizia somo la macho ya rohoni, na nikafundisha macho yamebeba mtazamo na mawazo. Macho yako yanahusika na fikra zako ili Mungu akuonyeshe. Kwa nini wengi wakati wa kuomba mnawazaga mawazo ambayo hata wenyewe ukiulizwa unawazaga nini huwezi kueleza? Bwana Yesu asifiwe. Unawaza madudu gani wakati wa kuomba? Unaomba lakini mawazo yako kwenye vikoba. Unaomba lakini mawazo yako kwa rafiki yako ambaye una hasira naye. Kwa hiyo upo huo muda unasema Baba nisaidie, naachilia moto wako, ninaomba njia zangu zikatakasike, lakini mawazo yako tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe unaweza ukaya control mawazo yako when you are purifying your heart. And our hearts are purified in prayer. Our hearts are purified by the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasusa hata siku moja ya maisha yako ukalisusia neno la Mungu, maana that is your only chance of survival in the spiritual realm. Moyo wako ukiwa bado unafyatua maneno makali wakati mdomo wako umeacha, maana yake bado kwenye yale maneno wewe unaishi kwa kupitia moyo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ameokoka na kuna maneno kawaida huwezi ukayatamka, ama ukitaka kuyatamka unasikia hukumu moyoni, lakini moyoni bado yapo. That means in your heart there is a dark room. Kuna chumba kwenye moyo wako ambacho bado kina accommodate darkness ama kina accommodate negativity. Ndio maana ni muhimu kwa mtu wa Mungu kuombea moyo wake ili macho ya kiroho yawe safi, yanategemea nuru iliyo moyoni. Kanisa, Injili inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Unajua mambo mengi ambayo umeyachukulia maamuzi alafu baadaye ukawaza kwa nini niliamua hivi, yalianza kama mawazo. Yalipoanza kama mawazo yakaja yakapata nafasi kwenye kujaribu. Ulipojaribu kama lilikuwa baya ulianza na kujuta, lakini the moment limejirudia like 3-4 times likaendelea kuwa desturi yako. Why? Ni kwa sababu lilianzia kwenye mawazo. So Satan wants your thoughts as a realm of dwelling so that he can make you sin. Na Mungu anataka pia mawazo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu kupata mawazo yako ni kwa kupitia jicho lako. Luka sura ya 11. Kitabu cha Luka sura ya 11. Enda pamoja na mimi mstari wa 34. Luka 11 mstari wa 34. Umefika mtu wa Mungu? Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Anasema jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Kwa nini watu ambao wameokoka wanapingwa sana kuona maono? Kwa nini watu ambao wanamcha Mungu wanapingwa sana hata kuota tu ndoto? Bwana Yesu apewe sifa. Unaposhinda sana kwenye mitandao ya kijamii, unaposhinda sana kuangalia vitu kwenye mitandao, kuna sehemu ndani yako inakuwa affected na vision unazoziangalia mara kwa mara. Labda ndio maana tunashangaa kwa nini manabii wa kizazi cha nyuma walikuwa wakiona sana kuliko wa sasa hizi. Ni kwa sababu sasa hizi kuna vingi vya kutazama. Bwana Yesu asifiwe. We angalia simu yako ya smart na simu yako ya kitochi. Ya kitochi mambo yamepungua, ni machache, ni kupiga na kutuma message, lakini smart una vitu vingi sana, na unnecessary becomes necessary. So your spiritual sight inapungua na kupungua. That is why unatakiwa uwe na muda wa kuombea jicho lako la kiroho kama kuna maswali umemuuliza Mungu na unaona majibu yanachelewa. Narudia, nasema ukiona kuna maswali umemuuliza Mungu na majibu yanachelewa, ombea macho yako ya kiroho, kwa sababu kuonyeshwa kwetu na kuona kwetu ni vitu viwili tofauti. Naomba kule nyuma mnipungie mkono kama mnaona. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, narudia, kuonyeshwa na kuona ni vitu tofauti. Unaweza ukaonyeshwa usione. Amina. Umeshawahi kupita sehemu kila siku kila siku na kuna kitu kipo hujai kukiona? Kwa mfano wewe umeizoea labda njia ya, niseme njia ya Haile Selassie Masaki. Unapitaga pale kila siku lakini kuna mgahawa hauonagi. Alafu kuna siku unapita sasa, hivi kumbe huu upoaga hapa.
Wanaambia mbona upo siku zote? Sema nipitaga hapa siuoni. Kwa hiyo kuonyeshwa necessarily unaweza usione. Ndio maana Yeremia aliambiwa na Mungu waona nini? Aliposema anachokiona, Mungu akamwambia waona vyema. Maana yake unaweza usione vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ushuhuda kutoka kwenye malaika niliyemwona jana. Kuna muda nilikuwa simuoni malaika. Yaani kuna muda nilikuwa nikiangalia naona mabawa, yaani naona najua kuna malaika pale, lakini vision inazidi kuwa clear ninavyozidi kufocus. Nilivyoendelea na ile nyimbo ya kuabudu, naona hata atmosphere ya eneo nilopo inabadilika. I sense a strange being there. Alafu macho yake yanapiga radi huku analia. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka nikwambie, unaweza ukaona maono, lakini kwa sababu ndani yako tayari umeshajaa maono, maono yako ukayasahau. Fikiria kwa siku, kwa wale ambao mnasitigi simu zenu zinasema mnaangaliaga simu masaa mangapi? TikTok kwa siku huko masaa 4. Instagram in the name of business sasa. In the name of business upo Insta masaa 5 kwa siku, hiyo ni masaa 9. Kwenye kuomba ndio maombi yako yale ya miayo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Umeomba kimiayo miayo nusu saa and you are expecting to see vision. No, you will see TikTok in your dreams. In your dreams you will see Instagram. You cannot see visions from God. Ndio maana kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho una maono mengi sana. Unaona unakula, unaona unavaa, unaona unaenda, unaona unarudi, umefanya mtihani, ukumaliza maswali, mengine umeigilizia, hukuona vizuri. Hapo hapo umejiona na uniform, hapo hapo umejiona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona maono mengi sana. Naweza nikatestify katika kipindi cha maisha yangu ambacho niliota ndoto mpaka nikamshukuru Mungu. Niliendaga mlima mmoja wa maombi huko Kigamboni. Nilipoenda kwenye ule mlima nilikuwa na siku 5 nimezitenga, nasema nafunga, kuna vitu nataka nione. Takatifu notes ninazo mpaka leo. Usiku mzima kwanza ulikuwa umetulia, alafu ndoto ikija inakuja kama sinema, mpaka kule ndotoni kuna mwalimu. Nikaanza kufundishwa somo linaitwa Fatherhood ndotoni. Namuona baba yangu mzazi, alafu naona vitendo alivyokuwa anafanya. Nikaambiwa angalia jinsi baba yako alivyokuwa akifanya 1 2 3. Alafu kule kule ndotoni ninakuwa naonyeshwa relationship ya spiritual fatherhood na physical fatherhood. Ninaamka na full details mpaka naandika. Siku zote za maisha yangu nimwambia Mungu naomba niote kama vile. Na nimeendelea kuota lakini sio kama vile. Yaani ni ndoto mpaka unaweza ukazieleza, and that is your spiritual eye. Your spiritual eye needs focus. Your spiritual eye needs you to have no vision so that it can bring a vision. When you are full of yourself, you cannot be filled by the Holy Spirit. Andika. Andika kichwani. Ukiwa umejaa wewe ndani yako, Roho hawezi kukujaza tena. Kuna watu tunamuomba Mungu, nijaze Baba, nijaze Baba, lakini ndani umeshajaa plani A mpaka plani C. Una plani zimepangana kweli kweli. Sometimes God is waiting for surrender. I am telling you the truth. Kuna vitu vingi kwako vinasubiri total surrender. And tumesurrender mdomoni, lakini kwenye matendo bado tunapambana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Unaamini kwamba kuna watu wana mchungaji A? Mimi hapa nimeseviwa mchungaji A, wana mchungaji B, wana mchungaji C, wana mganga Hamisi, wana mganga Hawa. Na huyo ni mtu anasubiria Mungu ajibu. Mungu ambaye atajibu kupitia Pastor A, Pastor B, Pastor C, Hawa ama Khalid. Hao ni waganga wake na wote ni waonaji. Mchungaji anaona. Leo nitakufungulia kibiblia, utaona kwamba kwenye Biblia kuna mganga alimuona Yesu kabla hajazaliwa. In the Bible. Kitabu cha Hesabu kimeandikwa vizazi 40 kabla Yesu hajazaliwa. Vizazi 40. Lakini kuna mtu alifocus akaangalia katika ulimwengu wa roho, akawaona wana wa Israeli, lakini katikati ya wana wa Israeli akaona nyota. Alipoiona nyota akasema kuna mtu namtazama, ninaona nyota kwenye ulimwengu wa roho ambayo hiyo nyota itawasumbua zaidi walionilipa ili niwaangamize Israeli. Kumbuka Balaki alikuwa ni Moabu. Aliposhindwa kuwalaani wa Israeli kwenye Hesabu 23:23 akadisande akasema hapana uganga wala uchawi juu ya Yakobo na Israeli. Lakini kwenye Hesabu 24:17 Biblia inasema aliona maono akasema kuna mtu namtazama na nimeiona nyota yake. That means wewe usipoona, wachawi wana uwezo wa kukuona kabla wewe hujaona, na mambo yako yakakwamishwa kwa sababu kuna muonaji wa kipepo ameyaona kabla hujayaona. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu sura Hesabu 24. Naomba uliangalie hilo andiko kwa macho yako mawili.
Ili ujue jinsi ya kuomba watu wanaokuona kabla hujaona. Sometimes ugomvi, matatizo yanatokea katikati ya watu wakati baraka zao zimekaribia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu there is something we call an evil eye. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we post things we are not supposed to post, lakini katikati ya macho 100 yanayotuangalia, there are at least 8 eyes who are called very evil eyes. Sio evil, very evil eyes. Acha evil eyes, kuna evil eyes na jealousy eyes. Jealousy ni wale ambao wanaongea lakini they cannot do anything. Lakini evil eyes are those who are monitoring you and they can do something. I am telling you the truth. Kuna watu hawawezi kuendelea na maisha yao ama wakaendelea na wanavyovifanya nje ya information zako. When they are cut off from your information, they cannot continue what they are doing. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama hapo nimeeleweka, nitapaelezea. Hesabu 24 mstari wa 17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga-piga pembe za Moabu na kuwavunja-vunja wana wote wa ghasia. Huyo ni Balaam anamtabiri Yesu. Anasema fimbo ya enzi itainuka katika Yakobo. Kumbuka hapo ni kipindi cha Musa na alishindwa kuwalaani kwa kutolea, alitolewa sadaka nyingi sana. Mtakatifu, sikia, uwe unaombea macho yako na uwe unaomba kinyume na macho yanayofuatilia mambo yako. Narudia, when you are praying against your enemy, usimwombee apigwe radi. Omba kinyume na kile ambacho amekipanga. When they look at you, they are not supposed to see your next step. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniambia hivi, kuna mambo yanatakiwa yawe siri kwenye maisha yako. Cha kwanza ni income, cha pili ni next move. Bwana Yesu asifiwe. Your income, your next move and your relationships should be secrets. Your relationships na watu sahihi. Umewahi kuambiwa kwamba watu wako wa karibu wasikutane na watu wako wa muhimu? Bwana Yesu asifiwe. Watu wako wa karibu wakikutana na watu wako wa muhimu wataanza kufunguka. Ah, yule ukimkopesha halipi. Au ukimkopesha halipi. Ukitoka ukiwaacha pamoja, ukirudi unakuta watu wako wa muhimu wamebadilika sura. Wanasema ngoja kwanza, hizi hundi zi mature, amina. Kwa hiyo ngoja hela zangu zikishakaa kwenye account fulani nitakuletea. Hakuna, umenyimwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeletewa Kiswahili kwa sababu wa muhimu wamekutana na wakaribu. Mungu akakusaidia. You must discern an evil eye. Most of us we post our life so that we can, ili tuonekane kwamba we are okay. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuonekane kwamba we are moving, lakini kuna evil monitoring eyes kama jicho la Balaam. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akalisaidie jicho lako la kiroho. Moja ya faida ya jicho la kiroho linakujaga na discernment. Una discern between evil spirit and godly spirit and human spirit. Human spirit ni spirit of jealousy. Roho tu ya wivu ambayo yenyewe inakuonea kijicho lakini it cannot affect zaidi ya kugossip. Afu evil eyes na good eyes. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Zaburi ya 111 mstari wa 105. Huku mwanzoni tuliambiwa jicho likiwa safi mwili wote utakuwa na nuru, na mtumishi wa Mungu Daudi anatuonyesha jinsi gani ya jicho kuwa na nuru. Zaburi ya 119 mstari wa 105, Biblia inasema neno lako ni taa. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Maana yake moja ya namna za kupurify jicho lako la kiroho ni kusoma neno la Mungu na kuliombea hilo jicho lako la kiroho. The moment you are reading the word of God, you are purifying your spiritual eye. Na spiritual eye, nikwambie, neno likiwa taa, jicho likiwa giza, hautoona. Kwa hiyo neno linakuwa taa pale ambapo neno linaingizwa into actions. Yaani mtu analiishi neno na neno linawasha nuru njia yake. Maana yake akiliishi neno kwa ndani, macho yake yanakuwa nuru. Katika ulimwengu wa roho, wewe unatakiwa kuwa ahead of Satan, ahead of calamities. Matatizo kabla hayajatokea uweze kuyafahamu kwa kupitia the spirit of discernment. Natamani siku Mungu anipe nafasi nifundishe tu hiyo karama moja, spirit of discernment. Ukiwa na hiyo roho, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi niko kwenye huduma, kuna watumishi nikifanya nao urafiki, Bwana Yesu asifiwe, mnanisikia wote? Nipungie mkono kama mnanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi nikifanya nao urafiki nitakuaffect na wewe.
Umeona? Labda huyo mtumishi sio mtumishi sahihi wa Mungu, alafu nikawa na urafiki naye and then nikaenda kwake kwenye maombezi, akanibandika mkono, tukafanya urafiki. Nikija hapa madhabahuni, ninachokiachilia sio sahihi. Ninaweza kuachilia fundisho sahihi, lakini roho itakayokushukia ni roho isiyo sahihi kutokana na niliyofanya naye urafiki. Amos 3:3, kwamba wawili hawawezi kuambatana isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo as a man of God, Mungu ananipa spirit of discernment. Ninatamani niwe nafundisha vitu ambavyo ni mifano yangu ya ukweli. Bwana asifiwe. God is good all the times. Unajua inaaminika hivi kwamba kisaikolojia binadamu yoyote ukikaa naye muda mrefu utajua mambo yake. Kwa hiyo adui anachofanya ili kujua mambo yako ni kuhakikisha ana spend time na wewe. Na haspend time na wewe kwa ugomvi. Wewe unajulikana kwamba ukienda kwenye labda mgahawa, kakiwekwa hapo kakisinia mnako kaita kakisinia kakiwekwa hapo, ile joy yako ndio inayofanya uanze kuongea. Sisi tumezaliwa wanne. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumezaliwa wanne. Ndugu yetu wa kwanza sasa hivi tunavyoongea anapambana. Anapambana sana. Bado hajaona nuru. Mimi mwenyewe msinione hivi. Huyu yani unafunguka kupita kiasi. Hiyo ni nature. Bwana Yesu asifiwe. That is why sometimes when people want to know your things, they will stay close to you. Lakini when you have a spiritual eye, Mungu atakusaidia. Kuna muda jicho la kiroho jamani halifunguki, ila lina sense. I sense in me that kuna uzito. Mbona naulizwa kuliko ambavyo mimi ninauliza? Yani why are my information so important? Lakini information za upande wa pili sio muhimu. Jicho la kiroho ukiwa nalo halifunguki muda wote. Kinachofungua jicho la kiroho most of the time ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofungua jicho la kiroho na kinachofanya uone na uamini maono yako ni imani. Ndio maana Biblia inasema ikiwa kutoa unabii, toeni unabii kwa kadiri ya imani. That means to prophesy you need faith. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha jicho la kiroho. Jicho la kiroho linaweza kuwa kwako na usijue, na hakuna mwanadamu asiye na jicho la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu asiye na jicho la kiroho, lakini wako wanadamu wenye macho ya kiroho yasiyotumika. God is good all the times. Ukiwa umekaa hapo, miguu yako sasa hizi haipo kazini kama unavyotembea. Amina, maana yake sasa hizi miguu haitumiki, lakini ufahamu wako unatumika kusikiliza. That means unaweza ukawa una spiritual gift ambayo iko dormant, na dormantism na death ni mapacha. Dormantism and death are twins. Anything that God gives you that is dormant, it will eventually die. Mungu akikupa roho ya ushawishi, usiposimama mbele za watu, ama usipoitumia hiyo roho kushawishi, ama ukitumia gift ya Mungu kinyume naye, that gift will die. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wale watu waliopewa talanta 5, alienda akazizidisha. Aliyepewa talanta 3 alienda aliyepewa talanta 1 akawa mwaminifu kupita kiasi. Alijua karakta ya bosi, lakini hakujua jinsi ya kumultiply gift. Akasema, nimekujua we ni mtu mgumu unayevuna usipopanda. Ulijua mimi navuna usipopanda, ungechukua talanta niliyokupa ukapeleka kwa watoa riba. Ndicho alichoambiwa. Kwa hiyo alidiscern bosi wake alivyo, lakini hakudiscern how to multiply. Bwana Yesu asifiwe. You may discern your gift and fail how to multiply it. Kwa hiyo kuna watu wana karama ndani lakini hawajui jinsi ya kuzimultiply. Madhabahu zinazidi kutabiri. Umealikwa labda umeenda mkoani, umeenda kanisani, mtu akaongea kanisani. Akasema naona pale nyuma kuna mtumishi. Na yule mtumishi anatakiwa kutumika kwenye serikali na atasaidia 1 2 3. Kila unapoenda watu wanakutabiri. Utatabiriwa mpaka lini? Unafikiri kutabiriwa ni sifa? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu namfahamu ni mtumishi na hajafanya kazi ya Mungu muda mrefu sana. Hajafanya kazi ya Mungu. Na mara nyingi sana imekuwa ikitabiriwa hivyo. Na nataka nikwambie, Mungu akikuita, akikuongelesha, usipotii, kuna vitu anavizuia kwako. Kuna vitu atavizuia, lakini all in the name of discernment we are failing to discern. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ukiwa kwenye mifungo yako binafsi, uwe na muda wa kuombea mtazamo wako. Kwa sababu Mungu akitaka kukusaidia, kwanza anaupa mtazamo wako taarifa. Ndio maana Gideon kwenye Waamuzi sura ya 6, Mungu alipotuma malaika kumtokea, malaika hakumuita kwa jina lake. Gideon was called Gideon, lakini malaika alimuita shujaa. Alimwambia, sikiliza ewe shujaa, Malaika alikuwa anamtazamisha ushindi ambao Gideon anakwenda kushinda vitani dhidi ya Wamidian. Mungu akikuita jina la ushindi anakutengenezea mtazamo. Alimuita Gideon shujaa. Ndio maana most of the time utakuta napishana na wewe na kwambia Bwana Yesu asifiwe mtumishi, Bwana Yesu asifiwe mtakatifu, Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kuna kipindi kuna mwalimu alikuwa anatufundisha nikiwa chuoni muda mrefu sana. Huyo mwalimu, mimi nilikuwa sijaokoka hicho kipindi. Huyo mwalimu alikuwa kuna namna anani address na ilikuwa inanishtua sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna anani address. Nikikaa katikati ya watu waliookoka hivi, ananiambia mtakatifu wa Mungu upo. Mungu akubariki sana, utakuja kuwa mtumishi. Kile kitu kilikuwa kinanishangaza kwa sababu mimi najifahamu. Bwana Yesu asifiwe, kwamba sijaokoka, niko hapa kwa sababu napenda eloquence ya mtumishi, jinsi anavyofundisha, jinsi anavyoenenda, kwa hiyo na jinsi anavyovaa, mimi nafurahia tu kumuona pale mbele mtumishi amesimama. Na kuna kipindi akatuletea girlfriend wake, akasema yule kule ni girlfriend wangu na nimempa uhuru, akitaka kuolewa na mtu mwingine yuko huru. Na yule dada aliendelea kumsubiri kaka yule mpaka wakaoana. Kwa kuna muda nilikuwa napenda tukuiona kapo yao. Mimi naenda kwenye mahubiri kwa sababu ya kushangaa kapo. Lakini kila nikikutana naye ananishika mkono ananiambia mtakatifu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mtakatifu wa Mungu. Alikuwa ananitengenezea mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kabla hajakutumia atakubadilishia mtazamo. Shetani kabla hajakuumiza atakubadilishia mtazamo. Ukianza kutazama kushindwa, shetani amepata mlango wa kukuletea kushindwa. Ukianza kutazama kushinda, umefungua mlango wa ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitazamishwa tofauti ndani, that is why when the Holy Spirit comes, he activates your eyes. Kwa sababu macho ya kiroho ni mlango wa nguvu za kiroho, na macho ya kiroho pia ni mlango wa nguvu za kiroho kuondoka. Ndio maana unaweza ukatoka ibadani umejaa vizuri chaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka unaenda kutazamishwa, utakachokitazama kitaondoa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Unajua nayo yafundisha na nakuwa nayaona hapa ndani. Kuna watu wameambiwa na Mungu humu ndani, delete mitandao fulani ya kijamii. Mungu amekwambia kabisa, mtumishi, futa TikTok. Wewe si mfanya biashara, unauza nanilio. Unauza wanaita amaya abaya. Unauza amaya. Wewe muuza amaya, bakiza huku Insta. Unaambia Mungu hapana, wateja wangu wako TikTok. Toka umeanza kuposti TikTok nani kanunua? Hakuna. Lakini ni vile tu Mungu anakusemesha, achana na mtandao fulani, achana. The more you obey God, the more you are stepping into knowing him. Hakuna knowledge ya Mungu outside obedience. Ili tumjue Mungu lazima kuna vitu tutamtii, vingine vinaumiza, vingine vitaleta upweke wa muda. Mtu yoyote anayeanza pursuit ya kumtafuta Mungu, kuna safari ya upweke inatokeaga. Hiyo safari ya upweke Mungu anaondoa kuna watu, lakini kuna wengine atawaleta, na Mungu aondoi muda huo huo akaleta muda huo huo. Ndio maana kuna kipindi tunakuwa wapweke. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi walio wakitoka kuokoka ile miezi mitatu ya kwanza, utasikia mtumishi, marafiki zangu hawaniongeleshi. Mtumishi, marafiki zangu tumeanza kuachana tu ghafla. Mtumishi, Mungu anakuandalia watu wa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuandalia watu wa tofauti. The more you are holding on to the past, God will never introduce you to your future. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, destiny zetu zinahitaji credit. Kama unajua hilo, destiny zetu zinahitaji credit, na kuna destiny za watu wengi ziko broke. Your destiny needs a certain amount of credit. Yani usipokuwa na hizo credit, you cannot approach that destiny. And ili uweze kuipitia hiyo njia, Biblia inasema njia iendayo katika usahihi ni njia iliyosonga. Maana yake hiyo njia ili uipite lazima uwe na jicho la kiroho. Lazima jicho lako la kiroho lielekezwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Natamani ningekuwa na share most of my visions, lakini mambo yangu mengi sana kabla hayajatokea Mungu ananiambia. Labda nikushirikishe, mwaka 2017 kuna siku nilikuwa nimekaa. Nilikuwa mkoani, naishi mkoani. Nilipokuwa kule Mungu akaniambia mwaka 2024 utakuwa mgumu sana kwako. Alafu Mungu alipomaliza kuniambia ikapita muda, nikasikia sauti inaniambia mwaka 2024 nitakuua. Ukiangalia hiyo ni 17. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni 17. Mpaka tufike 2024 niliona kama ni mbali sana. Kwa hiyo I never prayed. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka ambao sijafa sifi tena ni uliopita.
Kama sikufa mwaka uliopita, sifi tena. Labda na wewe ulipita hapo. Mungu anaiona miaka yetu. People of God, we are living a rewind. Hapa tunapoishi Mungu alishayaona, alishapitaga na anapafahamu, na ndio maana anataka kutumia jicho la kiroho. Nilionyeshwa jicho la kiroho liliona miaka mingi mbele, na taarifa ilikuja both from God and from Satan. Satan alini-threaten, alinitishia, na Mungu alinipa taarifa mapema kabla ya shetani kunitishia. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba Mungu akakwambia kesho yako kwa jina la Yesu. Your future haitakiwi kuwa uncertain. Nisikilize. Your future haitakiwi kuwa uncertain. Kuna vitu unatakiwa sasa hizi hata kama bado havijatokea uwe umeshavifahamu. Unavifahamu kwamba hichi ni changu na hichi ni changu na hichi ni changu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa moyo wa dhati, wangapi wanajua sehemu watakazoishi? Watakazoishi, watakazojenga nyumba zao za kuishi ambao bado hamjajenga. Niseme kama sasa hizi umepanga Yombo Vituka. Ni wangapi Mungu ameshawaambia kwamba utaishigi Madale? Utajenga Madale? Umeambiwa kweli? Umeambiwa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ni ukipita kwenye notebook yako unatakiwa ujue mimi kweli na macho ya kiroho kwamba nimeshajua kwamba I will possess this and this and that. Nisikilize, kuna mikoa tunapitaga ili kuandaliwa, including huu. Kuna watu wako hapa ili wachote a certain experience. Umekuja Dar ama umezaliwa Dar ama unaishi Dar sasa hizi, kilichokuleta hapa unajifunza leadership strictly. Ndio maana umepewa kiu ndani yako ya kujifunza kuhusu Dag Heward-Mills. Kwa hiyo una vitabu vya Dag Heward ama kuna wengine wanavyo kwenye maono. Kuna watu, kuna kipindi Mungu alipokuwa anataka nianze kuwa kiongozi, akaniambia mtafute mchungaji anaitwa Dag Heward-Mills, ni huyo mchungaji ni mchungaji wa Ghana, Afrika moja hivi. Ni mtumishi wa Mungu, anafundisha leadership kuliko mtu yoyote. Amefanyia counseling marais wa dunia hii 40. Marais 40 wamemfuata for consultation. Kwa hiyo kitabu kile nilivyokuwa nakisoma, unaweza usiamini mtu wa Mungu, nilikuwa najiona mule ndani. So maybe God has called you here, he's teaching you leadership. Alafu ukishamaliza pursuit yako ya leadership, atakupeleka unapotakiwa kwenda. Unachotakiwa kukijua sasa hizi ni kwamba hapa sio sehemu yako ya kufika. Ukifundisha hivi watu wanageuza macho pembeni wengine. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki kuhama Dar es Salaam. Watu hawataki kuhama Mzizima. Wewe umeitiwa Arusha. Wewe umeitiwa Moshi na utaenda. Wengine kila mtu ana wito wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na wito wako unategemea eneo lako. Ibrahim alipewa Middle East. Angepewa Afrika, wito wake usingekuwa vile na kesho ya Israeli isingekuwa kama ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa Ibrahim ulitegemea Middle East na Mungu akamwambia hii eneo lote ninafanya na wewe agano, Abrahamic covenant, a covenant of land, descendants and blessings. Bwana Yesu asifiwe. Kuna covenant hauwezi ukaingia na Mungu kama hauoni rohoni. Narudia kama unaandika. Kuna agano hauwezi kuingia na Mungu kama hauoni rohoni. Kwa watu ambao wanafikiria Mungu alimuonyesha Ibrahimu nchi ambayo alimpa kwa macho ya kimwili, umekosea. Mungu yuko rohoni. Mungu alimuonyesha Ibrahimu ile land katika ulimwengu wa roho. Alimuonyesha descendants katika ulimwengu wa roho na akampa blessings katika ulimwengu wa roho. Yeye ndio akavimanifest katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Sijui mmeshawahi kulala mkaota mnahubiri ama mnaombea watu. Ulilala ukaota unawafungua watu, jicho lako lilitangulia kule unapotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiroho yanapigwa vita kwa sababu kupitia macho you can be turned into a spiritual slave. Narudia, kuna watu wanaweza kufanywa spiritual slave kwa sababu wamekosa macho ya kiroho. Spiritual slave ni maana yake nini? Unaweza kuwa spiritual slave kwa binadamu mwenzako. Mfano relationship. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuingizwa kwenye relationship, unakuwa enslaved kupitia relationship, lakini kwa sababu umekosa jicho. Kuna siku niliona maono fulani, mdada mzuri sana ametokeza juu ya maji mpaka hapa, lakini chini miguu yake ni ya shetani. Alafu kule kwenye maji ndani kuna mifupa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huku nje amempa mkono kijana. Yule kijana akijua anamuokoa binadamu, kumbe anavomshika yule binadamu yani miguu yake ina nguvu mno na imeshawavuta wengi chini. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo maono yanamaanisha nini? Sometimes unaweza ukajua unamsaidia mtu, kumbe ndio unayangamiza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wako kwenye adhabu za kiroho. Sijui kama unaelewa hilo. Kuna watu wako kwenye adhabu za kiroho and then wako labda barabarani wanaomba, na wewe umechukua pesa umeenda umempa. Umeondoka pale umetamba, charity is my passion. Charity is your passion in the name of punishment. Ukitoka pale upati. Ukitoka pale mapambano. Sijakwambia usiende kwa hapa omba omba. Nasema hivi, tumia jicho lako la kiroho kama unavyotumia la kimwili. Mimi nisipoona rohoni kwa siku lazima nijiulize nina shida gani? Wewe usipoona kimwili kwa siku lazima utakimbia hospitali. Lakini tumefocus sana na mwili wa nje, tumeusahau mwili wa ndani. Leo wakati unaenda kuomba unamwambia Mungu, macho yangu ya rohoni yatiwe nuru. Ninaomba unisaidie nikadiscern which is slavery, which is relationship, which is holy, which is filthy. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisaidie kudiscern. Kuna mtu kwenye ukoo wetu ameishi kabla ya sisi wote kuzaliwa miaka zaidi ya 400 iliyopita. Mimi na Pastor Moses tumemuona kwenye ndoto. Nakwambia, na I can tell how he is kwa sababu ya kumuona ndotoni. Bwana Yesu apewe sifa. Na waliomuona, ambao walimuona na waliopita waliomuona na waliomuona wanapasivu kwamba alikuwa hivyo, lakini sisi tumemuona kwenye maono. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaonyeshwa, sijui kama nilitoa hiyo shuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe, lakini kama nitairudia basi nairudia kwa faida ya ambaye ameisikia leo. Kuna kijana wa kiume alikuwa anaomba kinyume na mizimu ya ukoo wao, akaomba siku 50. Alifunga siku 50. It's a true story in Nigeria. Alipofunga siku 50 akawa kwenye maombi, akamwona malaika. Alipokuwa siku ya 49 akamwona malaika amesimama kwenye chumba chake. Afu yule malaika anamkazia macho. Alipokuwa anazidi kumkazia macho, akagundua chini chumbani kuna maiti imelala. Yule kijana akashtuka, inapamba kwenye pua, akaambiwa huyu ni great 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 grandfather. Kwa mnaojua huyo ni babu wangapi? Ni babu wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia vidole vyangu unaniona, naomba uangalie huko. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa father, huyu anaitwa grandfather, huyu anaitwa great grandfather, si ndio? Huyu anaitwa great great, si ndio? Huyu anaitwa great great grandfather. Ndio huyo aliyemuona kwenye maono. Na alimuona hapo chini na akaambiwa na malaika kwamba huyu alivyokufa ndo aliondoka na vitu vya wote. Tulifundisha somo la mizimu, kama hujalisikia unaweza kwenda kusikiliza. Roho ambazo ziliwahi kuabudiwa zikachukua ubini wa ndugu, alafu saizi zinadai ibada, zikikosa zinawatesa watu. Maana yake ule ndio mzimu uliomsababisha kijana kukwama kwenye maisha. Alipofunuliwa kifua, yule kijana anasema akaanza kuokota vitu kifuani, vilikuwa ni kama golden tanzanite and diamonds. Akaanza kuokota kwa pupa. Yule malaika akamwambia usiokote vyote hivyo vya wengine, chukua cha kwako hapo kwenye moyo, cha kwako kipo. Akashusha vyote akaokota cha kwake, akatoka kwenye yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka kwenye yale maono, maisha yake na huduma yake ikaanza kuprosper. Maana yake maono yalikuja kupitia jicho la kiroho. Angels can be around you but necessarily usiwaone. Narudia, watakatifu malaika zenu wapo lakini hamuwaoni. And the moment you see, you have more power, you have more courage. Sometimes we lack courage to start kwa sababu tuna doubt kile tunachotaka kukianza kama ni sahihi. Unajua watu wengi ambao wameitiwa kufanya vitu sahihi, kitu cha kwanza kinachoanza ni doubt. Hivi sasa kama mimi nifungue mini supermarket kweli, nitaanzia wapi? Unapowaza vile, unapodoubt ni mtazamo. Kwa hiyo if you lack vision, if you have purpose, you cannot pursue a purpose without a vision. If you are writing, write that in your mind. You cannot pursue your purpose without vision. Lazima uwe na maono, lazima uone sehemu. Huduma ya Yada kuna maono inayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasiojua, Yada ni shooting arrows, kurusha mishale juu kwa ushindi ama unyenyekevu. Kwa hiyo baadaye tutakapojenga labda kanisa kubwa, kutakuwa na painting hizo, painting za ibada kupitia Yada, yani kusujudu. Yada means kukichukua hichi kisogo kukigongesha chini. Yada means humbleness. Yada means arrows of victory, mishale ya ushindi. Maana yake kuna mishale ya ushindi mahali hapa na imerushwa leo kwa jina la Yesu. Mungu akakushindie vita zako kwa jina la Yesu. That means it started as a vision. Even the word Yada came as a vision. When I was praying, I saw a vision. Nasikia Yada. Ndio mara yangu ya kwanza kusikia. Alafu kanisa nililokuwa nasali, akaja mtumishi akafundisha maana ya Yada. Yada, Tehila, Toda. Anapofundisha wenzangu ambao niliwashirikisha kwamba nina huduma inaitwa Yada, tuko kanisani hivi wanageuka wananiangalia wanasema, ehe, mzee wa Yada wewe. Kumbe ziko nyingi. Wengine wakaanzisha huduma pale pale, wengine Tehila, wengine Toda, wengine Shamaa, wengine Shabak. Watu wakapokea pale pale. Lakini mlango ulianzia kwenye Yada as a vision.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukapokee huduma yako kwa jina la Yesu. Ukapokee kujua jina la huduma yako kwa jina la Yesu. Watakatifu, hata biashara zetu zina majina. Usiku wa leo mtu anaweza akaenda akaomba Mungu akamwambia Tehila. Tehila ni kelele waliopiga kwenye ukuta wa Yeriko ukadondoka. Wale watu walishout Tehila na Tehila ikadondosha kuta za Yeriko. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka saizi hapa akaenda akaita saluni ya Tehila Saloon. Ukaita majina unique, and that is a door in the spirit in Jesus name. Natamani siku nije dukani kwako nikute andiko liko pale nje kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nasikia sauti nasema, mtumishi usije dukani kwangu. Kuna nyimbo napigaga. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesikia imebounce. Haya, siji. God is good. Tunaenda kuingia katika kuomba. Na wakati tunaomba, naomba ukamwambie Mungu, shughulikia mtazamo wangu, shughulikia jicho langu la ndani. Biblia inasema tukiziangusha ngome katika fikra ili fikra zipate kumtii Kristo. Macho ya kiroho yanakupa pia na utii. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiroho yanakufanya uwe mtii. Usipokuwa na maono utaacha kuwa mtii. Hatumtii Mungu kwa sababu hatumuoni na hatuamini anachokisema kama atakifanya. Hatuamini kama atakifanya kwa sababu hatujakiona. Lakini tukikiona tunaamini atafanya. Ikawe kwetu kwa jina la Yesu. Nasema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Naomba ukitoka kwenye ibada Mungu akakwambia it's okay my son, it's okay my daughter, I will do it. Afu akakuonyeshe maono. Akwambie nitafanya 1, 2 na 3. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shuhuda nitaileta siku chache zijazo. Give me a week or two. Kuna shuhuda nitaileta, lakini maono yake nimeionea muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akakujulisha hata sehemu utakayoenda kuishi. Akakujulisha kiwanja chako kilipo. Akakujulisha nyumba yako. Wengine watajulishwa waume zao, wengine watajulishwa wake zao. Akakuonyeshe, akakufunulie kwa jina la Yesu. Ikawe kwako. Simama pale ulipo.